Chukue nani?
Hapa ilikuwa hakuna jiwe.
Yes, bana, mambo yanazidi kuwa mengi kama unavyoona. Hili ndo shamba. Yaani hili ni shamba, sio kwamba ni nini, hili ni shamba. Hebu waonyeshe hayo mawe makubwa namna hiyo. Hili ni shamba na upande huu pia hili ni shamba la mtu kabisa ambalo alikuwa amelima na ameanza kupalilia na imeporomoka, imekuja kama hivyo na kufunika yale mazao yote. Sasa kameramani, naomba uje tuwaoneshe watu huku mabondeni. Kwa mzee, huku ni shamba. Kama unavyomsikia baba anasema huku lilikuwa ni shamba. Yaani kote huku mpaka kulikuwa ni shamba. Hebu tuelekeze kidogo hapa. Tuelekeze kidogo. Ilikuwa ni shamba mpaka huku kote.
Huku kote ni shamba na tulishaipanda na tumeshaipalilia. Na ni kama unavyoona. Kwa hiyo ni kama tulivyokuomba, tunavyoomba serikali na mashirika pia nayo hapo, tunaomba hata nayo mashirika watuangalie kwa jicho lingine la huruma, watusaidie hali yetu. Ndio hivyo, hayo ndio mashamba yetu tulishapanda na mawe ilikuwa hamna hapo. Kwa hiyo hali ndio hivyo.
Na huu mtaro huu ni maji yalikuwa, yani ilikuwa kwaje?
Hili hata huko nayo ilikuwa shamba hii ilitengenezwa baada ya ile maji ile tope kutoka milimani. Ilitafuta njia, korongo ilikuwa kwa kule chini, lakini kote ilikuwa shamba.
Kwa hiyo hata huu mtaro haukuwepo.
Huu mtaro ulikuwa ukuwepo.
Bana, hebu tusogee kwanza katika eneo husika. Nakwambia kwamba hata huu mtaro ama hii sehemu ambayo inapitisha maji ambayo tunaiona haikuwepo. Kwa hapa ilikuwa ni shamba limeunganikana.
Hili ilikuwa ni shamba, ni mpaka na huyu mtu wa upande huu huko. Mtu wa upande ule kule alikuwa anaishia kwenye ile katani ya kule, na mimi nilikuwa namiliki eneo hili lote mpaka huko chini. Kwa hiyo korongo ndogo ilikuwa kwa pale chini, ile tope ilipotoka milimani ndio ikachimba eneo hili. Na hili ilikuwa shamba. Kwa hiyo ni shamba na imefukiwa yote. Hili ni shamba ilifukiwa yote. Kwa hiyo na tunavyosema mashirika jamani, watuangalie kwa jicho lingine, na pia na serikali watuangalie. Naamini hali yetu ndio hivyo kama mnavyoona nyinyi. Haya majabali yote yaliletwa kutoka milimani yakafunika. Hii ni tope kubwa iliingia hapo. Tope hili ni kubwa, juu inchi ngapi hapo? Ni karibia inchi 10. Ndio ilifunika eneo hili. Kwa hiyo ni tope la kutosha kabisa. Na tunaomba mashirika nao pia watusaidie. Haya ni mashamba yetu jamani.
Hebu tusogee huku kidogo. Unajua mtu tukimwambia kwamba haya mawe hayakuwepo, unajua mtu haamini. Yaani haamini kabisa kwamba hapa palikuwa pana mazao. Mtu haamini kabisa. Mawe ni makubwa kweli kweli. Sasa kama baba alivyosema kwamba naomba serikali pamoja na mashirika, baba sogea tu hapa, naomba serikali pamoja na mashirika binafsi waweze kumsaidia. Unajua tukimwambia mtu anaweza akasema kwamba hizi ni stori za kutunga, kwamba haya mawe hayakuwepo hapa.
Haya kuwepo na yaliletwa kutoka milimani. Hayo mawe ilikuwa hamna, na eneo hili lote ilikuwa ni shamba nzuri mpaka huko chini, kama kwenye zile viraka ulizoziona kule chini. Kwa hiyo hayo mawe yote yaliingia siku ya tarehe 3 saa 12 kasoro dakika 10 yote yaliingia hapa. Siku ya tarehe 3 siku ya Jumapili.
Sasa sisi tuendelee kuzidi kusogea kule mbele. Unajua tumekuja huku tunataka tuwafahamishe hata wale wenzetu ambao hawapo pamoja na sisi hapa waweze kuona. Sababu watu wanajua mawe ni madogo, lakini hali ambayo iko ni kwamba mawe ni makubwa kama ambavyo unaona hivi.
Na hayo mawe ni kama unavyoona yaliteremka kutoka milima Hanang', kwa hiyo yalikusanywa kwenye shamba hili, na hayo magogo unayoona yote ilitoka milima Hanang', kwa sababu hii ilikuwa ni shamba, na tunavyosema ni shamba ni kweli, na tulishapanda. Bahati nzuri wewe mwenyewe umeshuhudia viraka vingine huko katikati, na hata uyapige picha uyarushe huko juu, sababu hayo ni mashamba. Hayo mawe ilikuwa hamna, hakuna jiwe hapo, yote yaliletwa na watu waamini, na mashirika pia nao waamini hayo tunasema ni ya kweli jamani. Na hali yetu ndio hivyo, maisha yetu sijui tunaelekea wapi sasa sisi watu wa huko. Na kama mnavyoona hili jiwe imetoka milimani, haya mawe yote yametoka milimani, hakuna jiwe huko. Na kama tunavyosema hii ni shamba jamani, ililimwa, ilipandwa, ikapaliliwa. Tunamaliza kupalilia asubuhi siku ya tarehe 3, tope inaingia siku ya Jumapili ndio ilifunikwa.
Na labda hebu ukijaribu kutafakari ni pesa kiasi gani ambayo umetumia, labda kuna hiyo ni shamba ni kubwa, kiasi gani ambayo umetumia kuhakikisha mpaka limekuwa sawa kabla hajapata mafuriko hivyo?
Na hii shamba ni la familia. Ni familia tuko hapo, ni mimi niko hapa na mama ana shamba kwa upande wa chini. Mama yetu ni mjane, mume wake ametangulia mbele ya haki, naye ana shamba, na kijana wetu kwetu mwingine yuko hapa na eka yake moja kwa huko juu. Mimi nimeteremka kwa upande huu, mama kwa kule chini. Kwa hiyo mimi kwenye eneo langu kwa kupanda pale nilitumia mifuko ya mbegu kwenye eka 2, nilitumia mifuko 7 ya mbegu.
Na maharage debe 2, na nililima jembe la kwanza na la pili, na nilishapalilia kupalilia shilingi 40,000 eka moja, na yote nilishapalilia eka mbili 80,000.
Mm.
Kwa hiyo mifuko 7, mfuko mmoja kwa huko kwetu ni shilingi 17,000 ya DK ile 31, na maharage debe 2 shilingi 100,000.
Mm.
Ndio gharama nilizotumia mimi kwenye ile eneo. Kwa hiyo shamba lote ni eka 5.
Mm.
Ni la familia. Vijana wetu wa kwetu wana shamba upande huu wako juu, na mimi nimeteremka kwa usawa huu mti, nimeteremka kule chini, shamba langu mpaka kule chini.
Mm.
Ndio ada tulizozipata sisi.
Okay, sasa familia ama hao ndugu zako wengine hili janga wameelewa ama nao wanaongea kitu gani?
Na wameelewa kweli. Sasa wameingiwa na taharuki.
Mm.
Serikali ilipokuja huko, wote tulikuwepo na wale timu ya wataalamu iliyokuja huko, tumehangaika nao huko, wakapiga mahesabu zao, wakatathmini, wakasema serikali itatoa majibu yake.
Mm.
Sasa tunasubiri majibu kwa serikali, na majibu ambayo imepatikana juzi ni ile ya kuletwa mbegu, na mbegu imeletwa kule, kuna mbegu kule chini, mbegu imeletwa mameshusha kule shule ya msingi Gendabi, na
Mm. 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 Sasa mashamba ya kupanda.
ndio changamoto. Na tukawa tunahoji wale wataalamu walioleta mbegu, tunawaambia mbegu mtatupa, mimi nimepewa ya eka 2 na mbolea ya eka 2.
Mm.
Nikamwambia nitaenda kupanda wapi? Niliwahoji kweli, shamba ndio ile na shamba ndilo hilo, hakuna sehemu ya kwenda kupanda tena. Nikamwambia jamani, wakasema serikali watalijua hilo, na sisi kesho, bila shaka kesho ni tarehe 2 tunapokea ile mbegu kule.
Mm.
Na hali yenyewe ndio hilo. Ndio maana tunaomba hata mashirika watu angalie kwa jicho la huruma, kwa sababu shamba kama hili huwezi kusema unatoa hayo mawe alafu pande hilo shamba haikubaliki hata kwa miaka 5 shamba huwezi sasa hivi, sababu nawe unashtuka hata ukipanda sasa hivi mvua ikishanyesha tu kidogo hapo, hiyo eneo linajaa maji, kwa sababu hiyo eneo na nini ngumu sana sasa hivi kama simenti.
Mm.
Siku ile mvua ilivyonyesha ile tope ilipoingia hapa, hapo huwezi ukapita. Ukipitia hapo lazima utumbukie mpaka kiunoni hapo, hata utoki. Ni tope laini sana. Lakini sasa hivi imekuwa ngumu. Mvua ikishanyesha kidogo ni maji yanamwagika sasa hivi hapa. Ndio hivyo jamani.
Mm.
Tunaomba mashirika nao pia watusaidie.
Mm. Bana, mimi nilivyokuwa kule Dar nilikuwa nachukulia hili jambo ni jepesi, lakini nimeweza kufika hapa aisee, yaani sio jepesi kama watu wengi ambavyo wanaliona. Hebu tusogee tena hapa. Huu ni nini sasa? Ni mti.
Huyo ni mti umetoka milimani, gogo, mti aina ya duku imeletwa kutoka kule milimani. Ndio miti ambazo zimeshushwa kutoka huko juu, yani imetoka kule milimani. Sasa mengine yameachwa kama unavyoona huko katikati, unaona yale na hata huko yapo yameachwa.
Mm, mm,
Ndio hivyo jamani. Hayo, hii ni miti, hii ni gogo iliyoletwa kutoka kule milimani na ile tope.
mm, mm,
Kwa hiyo imekuja na hayo mawe na miti mingine ziko huko chini unavyoona, na miundombinu ya wananchi, mabomba kama ulivyoona huko shambani, mabomba za chuma ziko huko zote, na ndio ada tulizozipata.
mm, mm, mm,
Na hili ni shamba lote mpaka ile kwenye ile korongo ni shamba, mpaka wa yule mtu kule ni ile katani, unaona kwenye ile mpaka pale ile katani ya kule.
mm, mm,
Kwa hiyo ni mpaka hapo ilikuwa inalimika vizuri bila shida, na tunalima na madume bila shida.
mm,
Na unavyoona kama yule mtu wa kule sasa hivi kiraka iliyobaki ndio hii huko anahangaika, ile hii ya huko ndio imefunikwa, ile ya kule ndio anahangaika, na alishapanda shamba lake hivyo hivyo kama mimi.
mm.
Ndio
Okay, sawa. Hapa mwishoni basi ningeomba utaje namba za simu kama una simu, ili hata yote ambaye anatamani kukupatia msaada aweze kukutafuta kwa namba hizo.
tena 0688 06 69 23
Mm. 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 Basi zirudie tena ya taratibu kabisa.
06 88 06 69.
Mm. Mm. Mm.